Vipi?
Fresh.
Uzi umeonaje uzi?
Kitu kimepoa. Halo.
Bado unasikilizia utamu wa uzi?
Bwana we. Utamu wa uzi unaweza ukawa usile kutwa nzima kwa hii jezi. Ukiivaa umeshiba. Yaani mimi mwenyewe nimeenda kuchukua chakula pale, lakini baada ya kuvaa hii jezi sijakula, nimeshiba.
Unazungumziaje jezi zenu hizi mpya
Of course jezi ni nzuri. Hata hii kwa 50,000 kama yani viongozi wametupenda tu wananchi.
kama zawadi?
Kama zawadi ya kufungulia mwaka tukaambiwa kwamba nini? Jezi kwa 50,000. Lakini hii jezi ina thamani kubwa sana kuliko 50,000 yetu tutakayoenda kuinunua. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wenzangu, kesho mapema tuamke tukachukue uzi wetu. Unapatikana wapi? Klabuni tu. Twende pale tukachukue uzi wetu tutinge. Alafu sasa hata kama baba mwenye nyumba anakudai, kitendo cha kuvaa tu hii jezi yeye mwenyewe anasahau kama anakudai kodi.
Mmekuwa mkiwatambia namna ambavyo jezi zenu zinatoka. Safari hii unawaambia nini watani?
Unajua kuiga ni kitu kizuri. Wenzetu washazoea kuiba, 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 yani hivyo. Hawana mtu mbunifu wa kuwabunia vitu. Sisi ukituuliza jezi zetu zina ubunifu, zinaelezeka. Waambie wao jezi zao zinaelezeka. Wametengeneza jezi, wamebuni kitu gani? Hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku tuende mbele, turudi nyuma. Nani haki yetu watupe. Yanga tunatengeneza jezi nzuri.
Ni kama mmeanza kushangilia ubingwa kabla mjautwaa.
Ubingwa ni lazima. Yaani kwenye ubingwa kama kufa tu lazima. Kwa hiyo ubingwa ni wetu na tutaendelea kuvaa jezi zingine. Naona za ubingwa pia zitakuja. Na kila wakileta jezi lazima tununue. Maana hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kusupport timu yetu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuomba tu GSM, Mungu awaweke, tunawapenda sana.
Asante.
Asante.